Sana vijana.
Njia sio sehemu ya kupita, ile sio sehemu salama. Yaani ile wanakaa wale wa oi oi oi.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo.
Mimi ya kwangu ipo pale pale. Ya kwangu ipo pale pale ujue. Naiza.
Tumeshajua sasa.
Naiza.
Tumesha
Naiza. Naiza. Naiza.
Oi, oa Steve, takutia mikono Steve.
Naiza. Naiza. Naiza tulia.
Takutia mikono. Takutia mikono Steve.
Mimi tunamalizana leo. Tunamalizana. Tunaenda kwa Chapombe alipe hela yangu. Naiza. Twende kwa Chapombe. Twende.
Niachie shati sasa.
We dada, unafanya nini katika hiki kichaka?
Kuna watu wamenivamia.
Wamekuibia?
Ndio, amechukua pochi yangu na simu na hela vyote wamebeba.
Hawajakuumiza?
Hapana, wamenisukumia huko lakini nimeumia mguu.
Maskini ya Mungu.
Hapa nauma.
Nyamaza, umesikia?
Panauma ndio.
Hapa sio sehemu sahihi. Naomba nikutoe kidogo nikupeleke sehemu ambapo ni sahihi. Lakini
Amesema watarudi.
naomba unisikilize. Hapo hii njia sio njia sahihi kwa kupita watoto wa kike. Yaani hii njia wanapita ngangari ile ile.
Bila kuachia, bila kuachia.
Sasa kumbuka sisi tulikuwa tuna lengo sote pamoja, tunataka tubaki kwenye muziki, sasa unashikaje shati?
Ndio, mimi nakuachia.
Inabidi tutoke hapa, umesikia? Inabidi tutoke hapa tukamtafute Chapombe, hapo tumjue.
Twende sasa, twende, twende.
Sasa unashika mashati hivi.
Twende sasa.
Afu siku nyingine na wewe usije unachezea huku. Huku ni pa wakubwa.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo. Siri ya moyo iliyofichwa kwenye vyombo.
Shem, kumbe uko hapa. Mbona una mawazo?
Ah. Wewe tuacha shemo ambacho kimetukuta sisi. Wewe tuacha tu. Hapa na mawazo kede kede hapa unaponiona hapa.
Kaka yako alikuwa anakutafuta. Tangia kutafutie. Ndio maana mimi mwenyewe napita zangu huku na kuona hapa.
Kaka Bongo.
Eh. Pia kaka huyo.
Ehe, matatizo gani kwani?
Sio nataka kuambia shida. Nataka nikamwona baba mkwe ndio baba ukoo na huko. Alitupigia simu sasa hivi, amepigia kaka yako akamwambia aje aende akamuone eti anaumwa.
Baba yangu mimi anaumwa.
Eh, anaumwa. Kwa maelekezo nyumbani kwa moja kupatia hii. Ndio hivi si kwanza napitia pale kaka hapo tunaondoka. Uende nyumbani kaangalie vitu, angalie ile mifugo kila kitu pale, makini na nyumba ile.
Sasa kwa tusingo muda mtu tungeenda sote tukamwangalia nikamwangalia baba yangu nikamwangalia anaendeleaje.
Hapana shem, tutaondoka tu siku nyingine. Hata mimi nitakwenda kaka yako. Baba unaangalia nyumba pale.
Jamani baba nimeshamwambia ache kunywa pombe sana. Yeye anakunywa pombe hadi inafika hata na hadi anakuwa mahututi vile.
Ile njia sio sehemu ya kupita, ile sio sehemu salama. Yaani ile wanakaa wale wa oi oi oi. Kwa hiyo ukipita ile njia watakuzuru tena. Sawa?
Sawa kaka. Asante kwa msaada ulionipatia. Nashukuru sana.
Acha kunishukuru. Mimi ni mwanadamu tu. Kichwani nina mambo mengi. Ile nimepita tu ilikuwa kama information, nilikuwa na mambo, mambo mengine. Light kama ningelikuacha pale ulikuwa umeshazidiwa kabisa. Ila basi yote Mungu atalipa.
Mimi natokea Kongo, mimi mgeni humu.
Unatokea kina Fally Ipupa. Okay, asante sana. Wakina Fally Ipupa vipi huko? Fresh.
Wako sawa, wako salama.
Basi sawa. Yote niliyofanya ni kwa sababu tu Mungu kaniongoza nije huko. Sawa?
Basi sawa, mimi naenda, nataka nikuachie ka soda fulani. Utakunywa hata soda.
Unataka uniachie soda fulani ila
Hapana kaka, chukua ukanywe soda. Maana umenisaidia sana. Chukua kaka 5,000 utakunywa soda.
Atakuwa sawa tu, hata usijali shemeji yangu. Ngoja sisi tukamtazame na kaka yako.
Basi mimi nakuja kesho sasa kama ni hivyo.
Subiri siku kama tukirudi ndio tuje tukupe taarifa naendeleaje, kama naendelea vizuri na ndio tutarudi kuangalia.
Basi sawa.
Aya, ngoja mimi nitaangalia pale.
Nitabaki naangalia nyumba
Ngoja mimi nipitie kaka yako pale, naondoka hivi.
lakini mpe salamu sana baba yangu.
Sawa, kwa makini na nyumba ile lakini.
Hamna shida sana.
Sijui kujiangalia kuzua kama nakuzua hivi tunakukuta hivi ndio nasema mambo gani, sijui hata mambo gani yamekukuta.
Usijali, itakuwa sawa tu, usijali. Lakini msalimieni sana baba.
Haya, baki salama shemeji.
Hapo.
Wewe Masumbuko, njoo mara moja. Habari kwanza.
Habari ni mbaya. Habari ni mbaya.
Vipi hali ya nyumbani?
Hali ya nyumbani unaniuliza labda kama nani yangu.
Kwa maendeleo ya mtoto tangu kifo cha mke wako mnaendeleaje pale nyumbani? Sina lengo baya.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize kabisa. Tokea mke wangu amefariki, undugu kama mlikuwa na undugu wewe na mke wangu ulishaisha. Kama ameshafariki haina haja ya kuendelea kunifuatilia mimi. Unanifuatilia mimi ili unanilisha wewe baba? Eh? Baba wewe una shida gani?
Sikuwa na lengo baya kukuuliza hivyo. Nina lengo tu kuwajulia hali pale nyumbani, hali ya mwanao, hali yako pia.
Sasa labda naona ule mtoto sasa unamtaka. Inawezekana unamtaka ule mtoto. Sasa kuanzia leo nakupa onyo. Usinifuatilie. Tuonanapo barabarani nikaushie. Sitaki ujirani na wewe. Unielewa? Kila kitu kilishaisha. Nilishazika mke wangu, nimelia, nimemaliza. Mtoto namlea mwenyewe. Mtoto namlea mwenyewe. Sawa? Sitaki mazungumzo mengine. Shut up. Ukirudia basi utatokea chooni.
Naona kile ninachokifuatilia kinaelekea kutimia, sio kwa maneno haya aliyonipa. Anyway, sawa.
Mbona mganga hayupo?
Hata sielewi.
Au naona nataka kunirubuni?
Umeanza sasa mambo yako sasa. Kwa mimi sijaibiwa mimi. Sijaibiwa mimi. Inabidi tusubiri hapa tumsubiri mganga aje.
Karibuni sana vijana, msiogope.
Asante. Mganga kumbe ni hatari.
Vijana, karibuni wahudumie. Viatu mwache huko nje. Karibu. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Karibuni,
Amesema tuingie na viatu. Sasa kwa viatu vyako.
karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni.
Naiza.
Vijana mliokuja kwa ajili ya shida zenu, mmoja wenu ataongea shida zake katika chungu hichi. Hiki chungu ni chungu kinachotoa baraka, ni chungu cha majini. Naomba apokee anayetoa, upokee kwa moyo mmoja. Ukikivunja ina kwamba shida zako zitakuwa hazitowezekana tena. Na wewe shika kibuyu hiki, atakayoyaeleza ya kweli.
Naiza, inabidi uelezee vizuri. Mimi shida yangu ni moja tu. Naomba nisaidie Naiza. Tupate nani pesa yetu tu.
Nishakuelewa Steve.
Ewe mizimu, tumekuja mbele yenu, mtusaidie. Tumeibiwa 300,000 zote, inatakiwa mtusaidie ziweze kurudishwa. Na pia huyo mtu ambaye amechukua hizo 300,000, kama ni wa kiume aweze kubadilishwa jinsia.
Ndio.
Kama alikuwa na muhogo iweze kubadilishwa iwe mbung'o.
Ndio.